Ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia omboleza, alia na uchungu kubwa katika kuzaa. Jua, jua ni Mungu wetu, yeye ni ngao yetu. Mwanamke, mwanamke ni kanisa teule lililo lake Mungu. Waume wapende wake wenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Nyota, nyota 12 wanafunzi wake Yesu. Na mwezi hauna mwanga wake, hutoa nuru katika jua. Dhabihu kwa ibada hekaluni, kivuli cha Yesu kufa msalabani. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, na mkia wake wa ukoko theluji za nyota za mbinguni na katika nchi. Kulikuwa na vita, Mikaeli nao malaika teule wakapigana na yule joka. Joka naye akapigana akiwa na malaika wake, hawakushinda wala mahali pao hapakuwa tena mbinguni. Yule joka akatupwa chini, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu. Akatupwa, akatupwa hata nchi, akiwa na malaika wake. Ole wa nchi na bahari, ameshuka kwenu yule Ibilisi. Na yule joka kasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Zapo ale mtoto wake, azaa mwanamume, yeye atakaye mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mwanawe Mungu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi, na shetani kamtumia Herode ili aweze kumuua Yesu. Yesu akapelekwa Misri hata alipokufa yule Herode. Yesu Kristo aliacha yote aje atufilie. Mnyenyekevu alijinyenyekeza akawa mtiifu hata mauti. Kisha Mungu akampa jina, kila goti litapigwa mbele yake. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, aweze kupaa aende nyikani mahali palipotengenezwa mlishe huko wakati, nyakati na nusu ya wakati ule, au kwa muda wa siku elfu na 260. Kumbuka kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1,000. Kwa muda wa miaka 1,260 utawala wa Rumi ya Papa lileta giza la neno lake Mungu. Watakatifu waliuawa wasieneze neno la Mungu. Torati za Mungu zikabadilishwa kuonyesha nguvu za Papa. Utawala wa Ufaransa ukapindua utawala wa Papa. Joka kafanya vita kwa wazao wa mwanamke wa Kristo wazishikao amri za Mungu wana shuhuda wa Yesu. Watakataliwa duniani, watapitia mateso mengi. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wa Mungu, hao wazishikao amri za Mungu na imani yake Yesu, wajengao imani kwa mwamba imara, wasitikizwe na